Ndugu zangu, wana Msimbazi wenzangu, wana Simba kwa ujumla, sisi sote tukiwa kama wapenzi na wakereketo wa timu yetu ya Simba, ni muda mrefu sana nimekaa nikifuatilia tokea hii mechi ya juzi tumefungwa na Simba, tokea mvutano ulivyoanza, tumefungwa na Yanga, sorry sio Simba, tokea mvutano ulivyoanza kugairishwa kwa mechi, mimi ni mmoja wapo ambaye nilikatishwa tamaa na nilitamani sana Simba nao wagome, ili mradi tujue mbivu na mbichi katika uendeshaji wetu wa mpira huu wa Tanzania uko vipi. Lakini wakati na realize kicho kitu na naendelea kufanya deep research kuhusu football analysis ya kwetu, nikaja kurealize nini tulichonacho mbele kama taifa kiujumla. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, nikaangalia mkakati mzima project kama sisi wapenzi wa mpira. Je, baada ya matokeo ya Simba kugoma au hili swala likifika FIFA, je, sisi wapenda michezo tutakuwa wapi? Hicho kitu cha pili. Na jambo la msingi kabisa mimi ambalo nilikuja kuona, shida yetu kubwa wana Simba, tunaenda kwa miemko. Nasema tunaenda kwa miemko kwa sababu, na hili ndio tatizo kubwa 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 kabisa ambalo sisi tunalo. Mimi niwarudishe nyuma kama mna kumbukumbu nzuri. Wakati Simba tunachukua back to back 4 years back to back, tunabeba kila kitu misimu yote minne. Yanga ilikuwa ni mbovu dhahiri, Yanga ilikuwa ni mbovu, sitetei Yanga, Yanga ilikuwa ni mbovu. Hebu mniambie ni mara ngapi ndani ya misimu yote minne iliyopita, je, tuliifunga Yanga misimu yote na ubora wetu? Tulikuwa na ile Simba ambao nje mtiti ndani mtiti, unamtoa Miquissone unamuingiza Kahata, unamtoa Kahata unamuingiza akina Deo Kanda, akina Kagere. Ukiangalia benchi pale tuna nani? Yaani ulikuwa unachunguza, angalia ile beki ilivyokuwa imesheni, kila kitu mido tulikuwa nao. Saa kuna yule Fra Veira anakuja Tadeo Lwanga, wakina Mkude, Mzamiru Yassin, wakina Rally Bwalya wakiwa mido pale, wakina Chama wakiwa kwenye form, Miquissone akiwa kwenye form, Morrison huyo huyo akiwa kwenye form. Tuko kwenye piki yetu ile ile. Je, katika ligi tuliifunga Yanga mara ngapi? Tofauti na FA 2020 tuliifunga Yanga goli 4-1, bao la Yanga lile la kufutia machozi alilifunga Feitoto. Tena kwa mpira wa setup alio useti Mkude nungunungu, kama mna kumbukumbu nzuri. Zaidi ya hapo tulikuja kuwafunga Yanga ile kadi aliyomsababishia John Bocco, alikuja kumsababishia Mukoko Tonombe, kama mnakumbuka, kule Kigoma kwenye ngao ya jamii, mechi inaisha. Tukaja hapa Bongo, Deo Kanda anaweka mpira, Kagere anaweka mpira, anakuja kusawazisha Balama Mapinduzi na nani, kama mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo kuna nyakati Yanga wakitaka kucheza mechi ya Simba huwa wanaicheza kimkakati zaidi, hilo tulikubali. Lakini swala linalokuja kwamba sisi wa Tanzania au sisi wana Simba kiujumla, pale tunapokuwa tunafungwa tunaanza kujitafutia uchawi. Leo kuna nyakati nilikuwa nazipitia, ukitaka kuangalia pingamizi ambazo kidogo Yanga wanazipitisha katika swala la uongozi la TFF, hazina baraka kamwe katika ligi yetu. Ili kuja kushindana na huyu mtu tutamkamata vipi? Mimi nitawapa mifano iliyo hai, ili kama ndugu zangu, kama yoyote atakayenikosoa nikosoe tu kwa hoja, nitakubali, lakini sio kunitukana. Naomba radhi sana, tukosoane tu kwa hoja. Tuje kwenye mikakati ya nchi, tuje kwenye mihimili ya nchi. Anayekamata swala zima la pesa, swala zima la dola kwetu sisi Tanzania ni Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba yuko wapi? Anthony Mavunde ni nani? Angalia kikosi kizima kile pale. Haya, juzi rudi nyuma, angalia wagombea ambao leo Yanga wanaweka pingamizi kwamba wamekosa endorsement TFF pale, wanaotaka kugombania urais. Hebu niambie, waliokosa endorsement, kuna mtu yeyote ambaye ametoka ambaye sio Yanga pale? Leo sisi tunabaki kupigania, wenyewe wanafanya setup. Lengo ni kutubomoa sisi. Alafu kitu cha pili, tunaenda kusikiliza mashabiki ambao ni mamluki. Unajua kabisa ukiwa mwana Simba timamu, unajua kuna mwingine anajiita mchome mapovu, yani mamluki mmoja hatari sana. Simba ifanye vizuri kwake ni kosa, Simba ifanye vibaya kwake ni furaha. Umeelewa? Kuna mashabiki kama hao wanatupoteza. Kuna mtu mmoja anaitwa GB 60 64. Yule jamaa sometime ana fact sana kama mnamfuatilia. Umeona? Turudi, tuna wenzetu ambao tunaenda kwa miemko. Kuna watu huwa wanatengenezwa kwa ajili ya kuja kuharibu. Sawa? Mtu leo anakuambia kwamba Mo alishaweka pesa. Haya, aliweka pesa. Jamani, mchakato wa kulipa mtu yeyote kama yuko humu anayefanya kazi taasisi yoyote au kampuni yoyote ya ulipwaji, hata kama bosi wako katoa pesa kwa wakati, kinachofuata pale ni kuwapa watu taarifa, jamani, pesa yenu imetoka, ila tunafanya mchakato wa kuingizia pesa kwenye nini. Lakini sio kwamba umepewa pesa muda huo mje mniambie kwamba pesa tayari zitaingia kwa wachezaji. No. Mimi mkiniambia hadi leo Simba tatizo letu kubwa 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 haliko kwenye management. Mimi ukiniambia Simba tatizo letu kubwa mentality, game mentality huwa tunakosa. Ndio maana kama ukiangalia Fadlu Davids alivyoongea katika analysis yake alivyoongea, aliongea yani, ukiwa mtu ambaye ni shabiki na mpenzi wa mpira, unafuatilia mpira hata Ulaya, unagundua kweli huyu mtu kaongea kitu. Tuna matatizo machache ambayo tukiyarekebisha yanaweza kufix. Kitu cha pili kinachotuumiza jamani, mimi niwarudishe nyuma misimu minne iliyopita, nirudi kwa fitness coach tuliyekuwa naye Adel Zirani marehemu, sasa hivi Mungu amrehemu. Kama unakumbuka wakati ule, angalia kina Miquissone, wakina Chama, wakina Tadeo, kina Mkude walikuwa wanapigwa viatu vya namna gani. Simba tulikuwa tuna namba ngapi ya mainjuries? Sawa, leo angalia tunao wachezaji tunao wazuri ndio, lakini tuna wachezaji wa dakika 45 za mwanzo pumzi inakata, inamaanisha kwenye kitengo cha fitness coach hatuna pale. Fitness coach alipo hajafanya kazi kwa usahihi, inamaanisha tu watu tuna lose. Angalia Yanga wako kifiziki, yani unaangalia Yanga hata mechi zao wakicheza si wapambani wala nini, wanacheza mechi zao. Tazama wanavyocheza, yani wanavyoanza mechi na wanavyomaliza, unafikiri ndo wanaanza msimu. Takriban karibia mechi sijui 50 sijui 40 na kitu. Sawa? Angalia wanavyocheza, unafikiri ndo mwanzo wa msimu. Lakini Simba hata tukianza mwanzoni mwa msimu tulikuwa tunacheza at least tunasingizia kikosi 75%. Sawa, kikosi nakubali ni cha kuunga unga, sawa, 75% wageni silaumu. Kocha mgeni sawa. Wale walioanza kuingia kwenye fomu akina Edwin Balua, kina Chasambia, kina nani wakatoka kwenye fomu, akina Okejepha, akina Fernandez wakatoka, wakaja wengine wakaingia kwenye mfumo. Sasa turudi, je, hawa wengine walioanza kuingia, fitness coach yetu iko wapi? Fitness level ya wachezaji iko wapi kupambania nembo? Umeona? Sisi tunafungwa kwa makosa madogo madogo ambayo sisi tukikaa kuangalia leo tunatakiwa tuangalie catalyst, playmakers namba 10. Bado watu tunacheza na ile mentality ya Chama. Jamani, tuweni wa kweli. Kuja kumpata mchezaji kariba ya Chama au mwenye akili ule ubongo wa Chama, utulivu ule, bado ni kikwazo. Tunao namba 10 ni wazuri, lakini kutaka kuwaforce wafanye kile anachokifanya Chama haiwezekani. Kwa hiyo jamani, mimi niwaombe sana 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 sana, badala ya kufocus na Mangungu, kufocus na management, kufocus na bodi ya ligi, kutafuta mchawi ni nani, bora tufocus kuambia hao watu turekebishe maeneo kadha wa kadha. Beki yetu Chemalona anafanya makosa yale yale, yani mistake yake ni ile ile miaka yote, karibia mechi 6 mtu anafanya mistake ile ile. Unaona? Leonel Ateba anafanya mistake zile zile, mnaziona, hatuzungumzi. Leo timu yetu ya Simba ukimtoa Kagoma tumelose, tunapigika. Akitoka Hamza basi hatuna chochote. Rejea mechi ya kwanza ile Kijili anajiweka, sabu ilifanyika ya nani? Haya, rejea mechi ile anatoka Hamza anaumia, Kagoma anatoka nje. Tulifanyeje? Ili muone kwamba tuko wapi. Angalia Yanga akitoka Duke Abuya anaingia nani? Leo atoke Aucho anaingia Duke Abuya. Level fitness, tunao wachezaji wazuri wenye uwezo wa kuwaficha wale watu, hawapo. Mzamiru yule ambaye kipindi kile alikuwa akiingia kweli, angalia mechi za misimu minne tunachukua. Mzamiru alikuwa akitoka ndani ya kikosi tulikuwa tunayumba, japo tulikuwa na Mkude, tuna kina Tadeo Langa, Fra Veira na kina nani, lakini bado kuna nyakati mechi hizi za dabi huwa zinaamuliwa na watu wachache, lakini nayo level ya fitness inakuwa inabadilika.
Angalia mimi kipindi kile ukiniambia Miquissone ana uwezo wa kudribble mpira, Morrison anachukua mpira na uweka, Chama anachukua. Yaani wote wachezaji walikuwa wanachukua. Shomari Kapombe ana overlap, anapanda apeleka mashambulizi, anarudi kwenye level yake pikile. Lakini leo tunakosa fitness coach. Yaani wachezaji wa Simba mimi kwa asilimia kubwa nitakwambia kilichozidi kutufelisha ni level ya fitness ya wachezaji, napo ni kikwazo. Tuna pumzi ya dakika 45. Kama nitaongea vibaya kuna mtu atakuja kunikosoa.